Wanatokaje?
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 Toto mudogo yake
Mtoto mudogo yake Minepi yoyo, mtoto mudogo yake Minepi yoyo, ile michezo wanayoicheza Simba Yanga tushamaliza, hamwezi kucheza na sisi yoyo.
Toto mudogo yake ile michezo wanayoicheza Yanga tushamaliza, hamwezi kucheza na sisi yoyo.
Karibu mwananchi katika Yanga TV. Wiki hii timu yetu pendwa imecheza michezo miwili, mmoja wa VPL na mwingine wa kirafiki, na kuibuka na ushindi katika michezo yote miwili. Hebu tupate burudani ya mchezo dhidi ya Mbeya City kwa uchache tu.
Assalamu alaikum, amani iwe nanyi. Hamjambo, karibuni sana. Mambo vipi Tanzania? Mambo vipi Afrika Mashariki? Mambo vipi ulimwengu wote wa soka? Oh, uwanja Benjamin Mkapa. Metacha Boniface Mnata cheza na jicho la miraba minne, Lamine Moro piga mpira mrefu kweli kweli. Niyonzima Haruna anarusha faster faster, yule Kaseke. Niyonzima Haruna anamina cross ndani kule, Haruni Mandanda anautema, lakini amewahi tena kwa pass. Bakari Nondo Mwamnyeto anakia fasi ya Kongo, Mukoko Tunombe wanagongeana tu street, wanagawa vijana wa Yanga. TK Master Tuisila Kisinda, safari hiyo sasa ameingia ndani. Oh, TK Master, oh, weka ndani kule, bado Yasin Salum Mustafa anaingilia mpira ule. Faisal Salum anapata chance ya kuachia Faisal. What happened? Nini kimetokea? Macho yako yameona nini? Faisal Salum yeye amini kama sisi. Oh, Mustafa aliingia, jaribu kuingia sasa. TK Master, kwa nini anaitwa Master? Angalia hiyo, ndo Master maana yake. Oh, maamuzi yake hayakufika. Baba mzazi Haruna Niyonzima, mtoto kutoka Gisenyi, weka pasi nzuri, interception nzuri. Bwana yuko katika njia, ambia fungua space hapo. Michael Sarpong mbali, lakini nje ya lango, anamwekea pasi sasa Michael Sarpong. Sarpong alichokifanya ni nini pale? Ambia mngeenda hivi. Hata hivyo kulikuwa na space ya kuweza kuingiza. Namna alivyopokea mpira ule Kibu Dennis ni kistaa sana, sema tu haikufanikiwa. Lamine Moro, baba mzazi Haruna, anamwekea Kibwana Shomari, anapenyeza pasi kumtafuta Yacouba Songne, anaona sasa Tachitembe Babilas. Yanga na press, Siraj Juma, Yanga anatafuta bao, dakika 52 tisha Dar es Salaam. Carlinhos weka pasi nzuri, Sarpong Jim anaonyesha kwamba sifungi, tuna control imo, anawekea sasa Carlos Carlinhos. Wazungu wamo kama alivyo yeye. Carlinhos jaribu kuweka na Sarpong. Ha! Wazungu wamo hawamo, wamo hawamo kwa Carlos Carlinhos. Talam Kisinda anamwekea Yacouba Songne. Yakuba bado ataka kuzunguka, anamwekea Kibwana Shomari, weka cross ndani kule. Oh, Sarpong. Watu wanakaba mwili, wanakaba kila kitu. Mbeya City wanafanya man to man marking, zone marking zote, nafasi wanakaba, mtu wanakaba. Ni kona tena, yule yule Carlos Carlinhos, master of set pieces, anatafakari jambo. Carlos Carlinhos aishatumbukiza kweli, imefika kwa TK Master, atafanya nini? Amemtingisha mtu, anaichopu ndani kule, Sonyi, Yacouba Songne. Oh, denied goal. Mwamuzi anasema hapana, Yanga wacheza baba. Anawekea sasa Kibwana Shomari. Kibwana anaiachia ile, Koko anajaribu kumimina ndani kule, cheza goalkeeper, mkono wa kichawi. Kona GM Michael Sarpong, Mukoko Tonombe alifanya kati mguu shingo ule ushoka. Michael Sarpong strike, unatakiwa kurisk, una risk maeneo kama yale, unapeleka tu mguu liwalo na liwe. Baba mzazi Haruna na Faisali wako nje, Carlinhos weka ndani kule, fantastic! Lamine Moro anasema hatuwezi tukavaa jezi mpya, uzi mpya tena wenye ramani bora ya Afrika, tukatoka vichwa chini. Anatingisha uno, analimwaga uno, super defender, jitu la miraba minne, anasujudu pale. Lamine Moro anawafanya wananchi waamke, wakitengeneza matumaini mapya. Kitambaa cha ukapteni katika mkono wa nguvu, mkono wa mwanaume. Young Africans, miamba ya soka Tanzania, wanafungua lock ya Mbeya City, wanafungua Coke. Carlos Carlinhos, kona ya Carlos Cliff Senyo Fernandez Guimaraes do Carmo Carlinhos, HB wa Kileno, super set pieces, anakwenda juu, ameganda sekunde angalau mbili tatu, akakandamiza kichwa kama bomu, risasi kali kweli kweli. Goalkeeper angeenda kuifuata ile, pengine angekutana na salamu za moto na kiuno kingepata mushkeli kidogo. Young Africans, uzi mpya, jezi mpya, unaweza kusema leo hii anafungua ile death rock ya Mbeya City.
Naam, baada ya burudani hiyo sasa tumsikilize mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Saidi akizungumzia mikakati mbalimbali kwa ajili ya Yanga.
E bwana, niko ofisini kwa Engineer Hersi Said, moja kati ya viongozi mahiri sana na hodari ambao wameifanya timu ya Yanga iwe mpya kutokana na usajili mkubwa ambao umefanyika kwa msaada au kwa udhamini wa kampuni ya GSM. Nyota wa ndani wamesajiliwa bora, tumeona tayari katika ligi ambayo imeshaanza kuna nyota kibao wa nje pia wameingia hapa na thamani inaonekana. Tuko naye hapa kwa ajili ya kupata tathmini yao kama wadhamini wa Yanga, moja kati ya vigogo wa soka Tanzania. Atueleze katika mechi hizi mbili ambazo wameshuhudia ile return ama tunaweza kusema faida ya uwekezaji kama wadhamini wameshaanza kuiona.
Nashukuru kwanza, karibu kwenye ofisi zetu, na ni faraja kubwa sana kuanza kupata matokeo baada ya kile ambacho tulikuwa tumekitarajia kukifanya kwenye msimu huu. Kama tulivyosema awali, timu yetu ilitakiwa kuna nafasi kubwa sana ya kuijenga kwenye kila idara, na tulifanya analysis ya kutosha kwenye msimu uliopita kuangalia maeneo ambayo yana mapungufu, na sio tu hivyo, kuona pia kitu gani ambacho tunaweza kukifanya kifanye timu yetu irudi katika ule ubora ambao unaostahili. Setup ya requirement ilikuwa ni ya wachezaji wa ndani na wachezaji wa nje. Tulifanya spotting ya uhalali kabisa ambayo ina details za kutosha kuhakikisha tunapata wachezaji wazuri. Leo hii ukiangalia fullback ya kulia kuna kijana mdogo kabisa, ukiangalia fullback ya kushoto kuna kijana mdogo kabisa, Tanzania mwenzetu, ana uwezo mkubwa sana. Central defense unamuona pale Mwamba Bakari Mwamnyeto yuko pale, fanya vizuri. Holding midfielder Zawadi Mauya ni kiwango cha hali ya juu sana. Lakini sio tu hivyo, tukaongeza pia na wachezaji ambao ni wa kigeni katika kuongeza thamani ya wachezaji wetu na thamani ya ligi yetu pia. Mukoko, Tuisila Kisinda, zile product zile sio kabisa za ukanda huu wa Afrika. Mwana mtu kama Tuisila movement zake akiwa na mpira ni balaa, it's outstanding. Sarpong kama striker unaweza kuona uwezo aliokuwa nao Yakuba, na jana nafikiri Watanzania wamepata kumshuhudia pia Carlos, mchezaji ambaye alikuwa analeta hamu kubwa sana kwa Watanzania kuona ni mchezaji wa aina gani, baada ya kuona pia video zake na performance zake alipokuwa Angola.
Sisi kama GSM tunafarijika sana kuanza kwa zoezi zima la usajili ambalo tumelifanya kupitia udhamini wetu. Lakini sio tu hivyo, kuiongezea thamani ligi yetu ya Tanzania. Nilikuwa nikiangalia ripoti, sasa hivi ligi yetu ya Tanzania ina wachezaji wa kigeni wanaotoka zaidi ya nchi 17 kama sijakosea. Hiyo ni thamani kubwa sana. Leo hii tumepata mchezaji wa kwanza kutoka Angola kucheza Tanzania. Maana yake tunaitangaza ligi yetu nchini Angola. Watu walikuwa hawafahamu labda kuhusu ligi yetu in details au kuifahamu klabu ya Yanga, lakini imefahamika kupitia mchezaji ambaye ametoka Angola kuja Tanzania. Kuna mchezaji kutoka Burkina Faso anacheza hapa Tanzania, Yakuba Sogni. Maana yake tumeitangaza ligi yetu kule. Kumbuka ni mchezaji mkubwa, alikuwa anacheza Ghana, sasa leo amekuja Tanzania. Maana yake watu wa Burkina Faso watataka kujua details kuhusu nchi yetu, watataka kujua details kuhusu Yanga, watataka kujua details kuhusu ligi yetu. Tumeiuza ligi yetu kimataifa. Kwa hiyo sio tu hivyo, na maeneo mengi ya wachezaji ambao wametoka nje ya Tanzania. Tunaitangaza nchi yetu, tunaitangaza ligi yetu, tunatangaza pia na wachezaji wetu. Kwa hivyo ni biashara ambayo ina upana wake, ni biashara ambayo ukiangalia tu kwa udogo kwamba kuna matokeo yanapatikana uwanjani, lakini pia kuna manufaa kwenye nchi.
Wakati mnafanya usajili kwenye coach mashuhuri sana, coach maarufu la engineer, wanasema ukiona hilo kochi ujue kuna kitu kinatua hapa, na wachezaji wengi wamesaini mikataba hapa. Niliwahi kukusikia mara nyingi na tumekuwa tukizungumza pia kwamba lengo la GSM ilikuwa ni kuimarisha kikosi cha Yanga na si kwa ajili ya mtu mwingine yoyote. Tumeshaona utamaduni timu moja inahangaika kuishusha timu nyingine, pengine kuifanyia mambo ambayo sio ya msingi, lakini wakati wote tumebaki kwenye misingi kwamba acha tuimarishe timu kwa ajili ya ushindani, na bila shaka haya yameanza kujitokeza katika mechi za kwanza. Prisons imeanza kwa sare, lakini imepata ushindi kwenye mechi moja, mechi ngumu naweza nikasema hivyo. Unadhani ukiangalia mechi ya kwanza na ya pili kuna tofauti ya kiwango ambacho wachezaji wamekionyesha, hasa wale ambao walianza ya kwanza na wale ambao hawakuanza, lakini wengine ambao wamecheza mechi zote mbili?
Tofauti ambayo inaonekana, labda nianze kwanza na mfanano. Kitu kizuri ambacho tumekiona kwenye mechi tatu ambazo timu yetu imecheza. Tumecheza mechi ya kwanza na timu kutoka Burundi, tumecheza mechi ya pili ya ligi ya kwanza ambayo itakuwa ni ya pili kwenye msimu huu against Prison, na jana tumecheza na Mbeya City. Kwanza mfanano ni kwamba timu yetu imeonyesha ari ya kutafuta ushindi. Hilo ni jambo kubwa sana. Fighting spirit ya wachezaji wetu ni ya hali ya juu. Kila mmoja anataka kuonyesha anaweza kusaidia nini kuleta matokeo kwenye timu yetu. Ukiangalia mechi zote hizo tatu, timu imeonyesha fighting spirit ya hali ya juu. Kitu ambacho kidogo kimeonyesha ni kwamba chemistry between players ndio kidogo bado haijaweza kushikana. Utaona ile connection ya nani anacheza vipi na nani anahitaji nini ili acheze zaidi, ndio kitu ambacho kinahitaji muda. Hicho hakiwezi kutokea overnight, kwamba leo mchezaji amekutana, siku ya pili wana click. Very rare kutokea. Kwa hiyo naiona ile chemistry ndio kitu ambacho sasa hivi tunajaribu kukitengeneza kupitia technical bench yetu. Wachezaji wacheze zaidi, waweze kujuana nani anapenda kitu gani, nani anapenda long balls, nani anapenda short balls, nani anapenda short passes, nani anapenda through passes. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanywa kazi sana na benchi letu la ufundi. Lakini a very positive thing kwanza ni quality ya aina ya wachezaji tuliowaleta, top players. Lakini la pili, fighting spirit yao. Wote hawajaridhika, kila mmoja anatafuta nafasi. You never know, unaweza ukacheza vizuri ukamvutia coach, wewe ndio ukawa sasa una msimu mzima kwenye hiyo position. Lakini same thing pia unaweza ukawa na uwezo mkubwa, lakini ikafika sasa wakati ukashindwa kupata nafasi ya wewe sasa kucheza kwa sababu umeshindwa kuonyesha yale mapambano ambayo mwalimu anahitaji au timu inahitaji ili kupata matokeo.
Nafahamu kwamba mkataba wa Yanga na GSM wa msingi ni kwenye mambo ya jezi, lakini mmefanya vitu vingi sana nje ya mkataba, pengine kwa gharama kubwa zaidi. Lengo lilikuwa ni kuifanya Yanga iwe bora, na ikiwa bora mashabiki watakuja kwenye mechi, wataipenda timu na watanunua jezi ambayo itakuwa ni faida kwa mwekezaji.
Mmezindua jezi nzuri na za viwango sana kama ilivyo kawaida kwa GSM, naleta jezi ambazo zimewaburudisha na kuwafurahisha watu wengi. Katika kipindi cha kwanza tu kile mlipozindua zilisukumwa sana sokoni na wananchi walinunua sana. Vipi kwa sasa hivi tathmini inaonekanaje? Wananchi wana support kwa kiwango ambacho ni GSM nasema hapa sawa, lakini waongeze nguvu kiasi gani?
Kiukweli kwanza ni waombe radhi mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga. Mwaka huu tumechelewa kidogo kuleta jezi, takriban wiki 2 tumechelewa kuzileta jezi, na hii imesababishwa na baadhi ya majanga ambayo hatukuwa tumeyatarajia. Supplier wetu na producer wetu kutoka China walisimamisha baadhi ya operations zao zikaathiri ile delivery time ya kit zetu. Kwa hiyo niombe radhi mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga, lakini wanasema unaweza ukakosea kimoja ukasawazisha kwenye upande mwingine. Quality ya jezi ambayo tumeileta inakwenda kufuta machozi ya hizo wiki 2 ambazo wananchi kidogo wame struggle kuzipata jezi. Tumeleta top quality na ilikuwa ina maana. Hiyo jezi pia haijaja tu kwamba tumetafuta kitambaa chenye kijani na njano basi tukawaletea Watanzania. Ni concept ambayo iko kwenye hiyo jezi, imekuwa designed specifically kwa ajili ya Yanga, kwa culture ambayo tunayo, timu ya wananchi, timu ya Afrika, na unaona kuna features ambazo zinaendana na klabu yetu. Zaidi ya hapo ni kwamba juzi siku ya Jumamosi tulizindua jezi, lakini tulileta pieces chache ambazo zilikuja kwa ndege specifically kwa ajili ya kuzitambulisha jezi zetu na kuziuza baadhi kwenda kwa wanachama. Nikupe tu taarifa, mapokezi yalikuwa ni ya hali ya juu, haijapata kutokea nchi hii. Jezi hizo pieces zote ambazo tulizileta siku hiyo hiyo ya kwanza ziliisha zote, na kukawa kuna demand kubwa sana ya jezi, na kweli tumesababisha kidogo usumbufu kwa wanachama, lakini ni waahidi kits zetu zinakuja na zitakuwa nyingi za kutosha, zitafika nchi nzima. Tukumbuke GSM supply yetu ni kubwa, lakini sio sisi tu peke yetu, tunawatumia pia mawakala ambao wanaziuza hizi jezi ambazo tumewaidhinisha kitaratibu kabisa. Zitafika nchi nzima, na niwaahidi wanachama na wapenzi tuwe na subra kidogo, jezi zitafika na nyingi za kutosha, zitamfikia kila mtu kwa bei ile ile elekezi 35,000. Kwa sasa tusiingie kwenye mtafaruku wa kununua jezi 70,000 sijui 80,000. Watu wanauza. Jana tulikuwa Taifa pale nje, mtu kanunua jezi 35,000 as retail price, yeye anaiuza 80,000. Hii ni kuonyesha thamani ya klabu ya Yanga, klabu ya wananchi, na mapokezi ambayo jezi hii imeyapata ni makubwa sana. Tunawashukuru, lakini tuwaombe radhi kwa usumbufu unaojitokeza.
Kwa kuhitimisha, umepigana vita ya jeshi la mtu mmoja kwa ajili ya kuhakikisha Yanga inakuwa bora hasa kwenye kuingiza wachezaji wapya ambao wana thamani kubwa, na wananchi Yanga wamekuwa na imani kubwa na wewe binafsi, lakini pia GSM kwa ujumla. Ligi ndio imeshaanza na tumeshaona namna ugumu ulivyo, si rahisi kupata pointi 3. Una lipi la mwisho la kuzungumza na mashabiki wa Yanga popote pale walipo kutoka kwenu GSM?
Kwanza mimi namshukuru sana mwenyekiti wetu Dr. Msola pamoja na uongozi mzima wa klabu ya Yanga. Umekuwa ni sehemu ya kuunga mkono mradi huu ambao unailenga kuinua timu yetu na kuirudisha timu yetu kwenye mafanikio. Nimshukuru zaidi mmiliki wa kampuni ya GSM Mr. Ghalib Said Mohamed. Amekuwa ni mtu ambaye katika hii dunia sasa huwezi kumpata mtu ambaye anaweza kutoa resources zake ambazo hatarajii zitarudi leo wala kesho, kuijenga klabu ya Yanga. Haya ni mapenzi yaliyopitiliza, sio jambo dogo kabisa. Lakini tatu, ni washukuru wapenzi na washabiki wa klabu ya Yanga, wawe na subra. Sasa timu tumeshaijenga, tumefanya jitihada kubwa. Sasa hivi timu iko Avic pale, ni eneo ambalo ni very conducive kwa ajili ya timu, kuna utulivu mkubwa, mazingira ni mazuri na mwalimu amekuja pia ni mzuri, ataijenga timu yetu. It's a matter of time. Lakini pia niwaambie mashabiki, timu zetu hizi ndogo ndogo zikikutana Yanga ni kama fainali. Mbeya City juzi wamepoteza mchezo wao uliopita kwa goli 4, watu wakategemea jana watakuja kufungwa goli 5-6 na Yanga. No, mpira uko hivyo. Umeona hizi timu zikija kucheza na Yanga ni kama fainali. Jana mapambano nilikuwa nakusikia juu kule unaunguruma mzee, nikasema hii mechi nafikiri hata wewe mwenyewe katika description yako uliitem kama mechi ambayo ni ngumu mno, na performance ya timu zote mbili zilikuwa za hali ya juu, lakini fighting spirit ya wachezaji wetu imetupa matokeo.
Tuendelee kuwaunga mkono na naamini tuna kikosi bora. Jana tulifanya mabadiliko pia makubwa ya baadhi ya wachezaji. Umeona mzee, performance ni ya juu. Kwa hiyo tuunge mkono timu yetu, naamini tutafika yale malengo ambayo tunataka, na Mungu akileta baraka zake tupate ubingwa mwaka huu.
Nakushukuru sana engineer. Bana, ni engineer au mhandisi Hersi Said, mimi namuita Mwamba, ambaye amefanya kazi kubwa sana ndani ya Yanga akifanikisha zoezi la usajili wa wachezaji wa ndani na nje. Wametoka maeneo mbalimbali kwa gharama kubwa na wamekuja hapa. Yanga wamecheza mechi mbili, wakianza na Tanzania Prisons sare ya 1-1, lakini wameshinda 1-0 dhidi ya Mbeya City na wanaanza safari kuelekea kule Kaitaba kucheza dhidi ya wana Super Ngurukumbi. Tusubiri kuona nini kitatokea, lakini amewaasa wananchi ama wale mashabiki wa Yanga kuendelea kuiunga mkono timu yao kwa sababu inajengwa na inaonyesha kiwango siku hadi siku. Mimi naitwa Baraka Mpenja, tukutane wakati mwingine.
Bila shaka umeshaelewa mipango mizuri ya GSM kwa Yanga Sports Club, na sasa huu ni muda wa kupata burudani kutoka kwa timu ya wananchi, na burudani hii ni ile iliyofanyika uwanja Azam Complex Chamazi, ambapo wananchi walicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege na kuifunga magoli 2-0.
Na filimbi hiyo ya mwamuzi Jackson Msilombo, mwamuzi ambaye anatafuta beji ya FIFA kwenye football huku, lakini ile ya beach soka tayari ameshaipata, ndio imekwisha anza hivyo. Mwenzangu ni Rashid Seif, mimi ni ndugu yako Tanzania mwenzako Pascal Kabombe. Karibu tulianzishe kabumbu hili kwa dakika zote 90, Yanga akicheza na Mlandege, mchezo wa kirafiki hapa uwanja wa Azam Complex Chamazi. Narejesha ndani ile kwa Makame, Abdulaziz Makame, Adayum Sal Ahmed, tafuta Ditram kule. Msimu Ditram Nchimbi kabadilisha jezi namba, anavaa jezi nambari 2. Taifa ameambiwa ametumia mabavu sana kwa beki wa kati Bakari Ali Mwadini.
Kabisa.
Ninja cheza na Makame, Saidi Juma Makapu naye pia kabadilisha jezi, sasa hivi anavaa jezi nambari 4. Abdalla Haji Shaibu, Dayum kaingiza ndani bila kuangalia mwingine. Siaka Hakim Hassan cheza na beki wake Bakari Ali Mwadini, Gomea katikati ile. Ditram Nchimbi anachezewa ndivyo sivyo. Yanga anapata free kick kwenye eneo zuri,
Ya kabisa, drive nzuri alifanya Ditram Nchimbi na akafanyiwa madhambi akiwa katika harakati za kutaka kwenda kumuona mlinda mlango, lakini Abubakar Ali Mwadini akamwambia hapana, huendi. Kwenye karatasi Haruna Niyonzima alionekana anacheza juu pale na Waziri Junior, lakini uwanjani yeye ndio anatokea pembeni. Ditram na Waziri wanacheza juu pale.
ukuta watu wanne, anaambiwa kunyosha juu, nimefunika. Faisal anaonekana kama amejitenga yeye na Haruna, mmoja anapiga, Haruna amemwachia Faisal. Nasema adui yako wa nyumbani kwako, hata kuwapiga watu wa nyumbani. Haya, Feitoto Faridi Faisal, Haruna Niyonzima, Adayum Saleh kaiweka ndani kule tena kwa Haruna Niyonzima, kiungo mwongo mwongo sana, sio kumwamini akiwa na mpira. Jaza ndani kule, bado Ibrahim Ali kaupoteza ile, tafanya nini Ditram? Faisal, Faisal cheza zuri, golikipa cheza maridadi sana, kapteni Isiaka Hakim Hassan. Niyonzima tukiza ndefu ndani kule kutafuta Fei, imefika kwa Faridi, Farid Mussa Maliki, wantu yake imegoma ile. Makapu Faisal, Makame yule, Makame kapanda mbele mwenyewe, weka pembeni maridadi kwa Haruna Niyonzima. Haruna, Haruna babatiza ile, lakini haina nguvu, amesukumwa goalkeeper Isihaka Hakim Hassan. Tu sasa Ditram Nchimbi pembeni huku tena kwa Haruna Niyonzima.
Haruna kapteni. Haruna kwenye boksi. Umetoka ule. Mbona kama anafunika penati? Kwamba wachezaji wa Mlandege akijua mpira umetoka ule, mwamuzi anasema tuta hilo. Ulimbabatiza mtu mkononi. Wenyewe alikuwa anajua tayari ngoma imetoka nje. Waziri Junior ndo amepewa kabumbu lile kwamba karibu Yanga bwana. Huenda ndio goli lake la kwanza leo kama atapata tangu ajiunge na Yanga, sio la kwanza tangu kuzaliwa. Waziri Junior Shentembo anaweka kwenye nyavu mpira ule, na anamshukuru Haruna Niyonzima kwa kumpa ruksa ya kupiga penalty. Goli lake la kwanza toka ajiunge na Yanga akifunga kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege. Uwanjani acha kucheki kwenye listi yangu hapa. Haya, napambana pambana bado Yakuba na Musa Haji Musa alikuwepo. Alikuwepo Omari Haji Omari. Haya, Carlinhos. Carlinhos anaichopu ndani kule. Naenda mpaka mwisho kule kwa TK Master. Pika dodoke jezo ndani kule. Na gani wanakosa wachezaji wote. Yakuba pamoja na mwenzake Sapong. TK Master kamkalisha mtu chini kule.
Wow, skill bora. TK Master akifanya kitu ambacho kimeufanya uwanja kuhanikiza kama nyuki. Moja kati ya skills bora sana, lakini
Tafanya nini? Yakuba akaweka pembeni huku. Mukoko kapiga cross ndefu ndani kule, nafasi ile kwa Yanga. Wanaotoa nje Mlandege ni kona. Hana haraka sana. Mdogo mdogo. Jaza ndani kule Carlinhos. Baada na kauzuri anakamata goalkeeper Isiaka Hakim Hassan. Je, na Mauya. Tonombe. Sapong. Zawadi Mauya. Yasini Mustafa. Tuisila. Ametangulizwa tena Mustafa. Chopu ndani huku na zagazaga ile. Yakuba. Mukoko. Mukoko! Shuti lile la kuua tembo. Alipiga shuti kama anaua tembo, anaambia kaeni kwanza, hapa ni darasani, tulieni, tulieni, kaeni chini. Kaeni chini, kaeni chini, anawaelekeza. Anawafundisha, mmeelewa? Basi pigeni makofi. Goli la pili kwa Yanga akifunga Mukoko Tonombe, mwalimu ambaye ameamua kutoa darasa namna gani. Mmeona nilivyopiga, siku nyingine na nyie fanyeni hivyo.
Kwa leo tunaishia hapa. Wiki ijayo tutakuwa na yale yatakayojiri kule Bukoba kwenye mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar, na pia tutaangazia maandalizi ya kuelekea mchezo wetu mgumu dhidi ya Mtibwa Sugar. Tukutane wiki ijayo mwananchi mwenzangu, hapa hapa Azam TV katika kipindi kingine cha timu ya wananchi Yanga Afrika, timu ya vijana wenye vipaji wa Kiafrika.